Muungano ulitendeka au ulifanyika mwaka tarehe 26 mwezi wa 4 1964. Mahakama ambayo imepelekewa malalamiko ili yasikilize na kuyatolea maamuzi ilizaliwa kwa kupitia mkataba wa makubaliano, the East African Treaty, ambayo ilifanyika mwaka 1999 na kuanza kufanya kazi mwaka 2000. Sasa hoja yetu hapo ilikuwa je, hii mahakama ambayo imezaliwa leo inaweza kuanza, ina mamlaka ya kuhoji matendo yaliyofanywa mwaka 1964 kabla ya kuzaliwa kwa East African Community iliyopo? Inaweza kwenda kuhoji hilo tukio ambalo lilitendeka kabla yeye jumuiya yenyewe haijazaliwa? Kwa hiyo katika hoja zetu tulisema mahakama haina mamlaka ya kusikiliza shauri la aina hiyo au malalamiko ya aina hiyo, na mahakama ilikubaliana pasipo shaka kuhusiana na hizo hoja zetu. Kwa hiyo baada ya usikilizaji wa kusikiliza vile vile hoja za upande wa wenzetu, na wenyewe walikuwa na hoja zao za kupinga hilo, lakini wao walidai tu kwamba mahakama ina mamlaka hata kama shauri limeletwa nje ya muda, wao wanaiona mahakama ina mamlaka kusikiliza hilo shauri, hata kama matendo hayo yanayolalamikiwa yalifanywa kabla ya kuundwa kwa hiyo taasisi, wanasema wao ina uwezo wa kusikiliza hayo mashauri. Lakini mahakama haikukubaliana kwa namna yoyote ile na hoja zao, na badala yake ilikubaliana kwa 100% na hoja zilizowasilishwa na upande wa serikali ambazo zimejikita kwenye mapingamizi ya awali. Na kama nilivyosema ni kwamba pale kunapokuwa kuna preliminary objections, mapingamizi ya awali, lakini vile vile kuna hoja za kesi ya msingi ambacho huwa tunaanza nacho, tunaanza kwanza kusikiliza preliminary objections, mapingamizi ya awali. Kama yana uwezo wa kumaliza hilo shauri lote, basi yanaanza hayo, yanasikilizwa hayo. Kwa hiyo hoja zilizotolewa au mapingamizi yaliyotolewa na upande wa serikali zote mbili ni kwamba yalikuwa yanaenda kwenye mamlaka ya asili ya mahakama, kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya asili ya kuweza kusikiliza shauri la aina hiyo ambayo yalikuwa yanahoji pamoja na mambo mengine kama nilivyosema, uwepo wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba baada ya usikilizwaji wa hilo shauri, mahakama ilikubaliana kwa 100% na hoja za serikali na ikasema kwamba yenyewe haina mamlaka. Hukumu ile imejieleza vizuri yenyewe na mnaweza mkaisoma, lakini tukaona sisi kama ofisi ambayo ilikuwa ni sehemu ya uendeshaji wa hilo shauri, ni vyema tukalitolea ufafanuzi jambo hili kwa sababu lina maslahi mapana kwa Watanzania na hatima ya taifa lao au ya mataifa yao yaliyoungana, na ni vyema pande hizi zote mbili zikapata taarifa sahihi inayotokana na kile kilichoamriwa na mahakama. Ndio maana tukaona kwamba leo tukutane nanyi nyinyi ambao Mmekuwa wadau wakubwa kutufikishia taarifa mbalimbali kwa Watanzania. Mwisho, naomba nichukue nafasi hii moja kuzishukuru serikali zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Daktari Dr. John Pombe Joseph Magufuli na ile ya Mapinduzi Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Shein kwa kuwezesha uwepo wa hizi ofisi na majukumu yake